Ningependa pia kuwafahamisha huyu rais hasa ni nani huyu rais kabla sija kupatia Amina kwa kuendelea kukupa mawili matatu. Alizaliwa Namau katika wilaya ya Mueda, jimbo la Cabo Delgado. Wazazi wake wote ni maveterani wa harakati za ukombozi za Frelimo. Mwanzoni mwa mvuguvugu wa vita vya ukombozi alipelekwa maeneo ya karibu na mto Ruvuma ambako alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Frelimo Tunduru. Alipata elimu yake ya sekondari katika shule ya sekondari Frelimo Mariri Cabo Delgado na shule ya Samora Machel huko mjini Beira. Alijiunga na chama cha Frelimo mwaka 1973 akiwa na umri wa miaka 14 na alipata mafunzo ya kijeshi na siasa huko Nachingwea nchini Tanzania. Mwaka 90 alimaliza shahada ya uhandisi katika chuo kikuu cha Czechoslovakia na shahada ya juu ya utawala katika chuo kikuu cha Manchester nchini Uingereza. Kabla ya kuwa waziri katika utawala wa Rais Armando Guebuza, Nyusi alifanya kazi katika mamlaka ya reli na bandari, yani CFM. Alikuwa pia kama mkufunzi katika chuo kikuu cha Pedagogika. Alishawahi kuwa rais, alishawahi kuwa waziri wa ulinzi wakati wa utawala wa Guebuza. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2008. Mwaka 2012 alichaguliwa katika kamati kuu ya chama tawala, yani Frelimo. Tarehe mosi Machi 2014 kamati kuu ya Frelimo ilimchagua Nyusi kuwa mgombea wa kiti cha urais. Alishindana kwa ukaribu kabisa na mpinzani wake Luisa Diogo, ambapo alimshinda kwa kura au kwa asilimia 68 dhidi ya 31 alizopata mpinzani wake. Filipe Nyusi ni rais wa nne hivi sasa nchini Msumbiji. Aliingia rasmi ofisini tarehe 15 Januari 2015, yani nasema miezi kama miwili mitatu iliyopita, Amina. Na sherehe ambazo kwa kweli zilihudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka pande tofauti za dunia hii wakati wa uapishwaji wake. Baada ya kuapishwa tena akaingia ofisini na kuanza rasmi shughuli za urais. Filipe Nyusi ni mwenyeji wa kabila la Wamakonde. Amemuoa Bi Isaura Nyusi na hivi sasa ana watoto wanne. Hiyo ndio historia ya Rais Filipe Nyusi kutoka nchini Msumbiji.